Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka
Hamonaiz ameweza kuachia kionjo cha nyimbo yake mpya ambayo ni mfumo wa mapiano. Sasa katika ngoma hii ukisikiliza vizuri kabisa hii ngoma, Hamonaiz kama vile ametupa dongo upande wa pili. Tunafahamu kwamba Hamonaiz kwa sasa hivi yeye ndo anaitwa fundi wa amapiano. Yaani yeye ndo fundi wenyewe. Baadhi ya mashabiki wameweza kumwambia kwamba yeye ndo fundi wa amapiano. Kwa hiyo mwenyewe Hamonaiz mwenyewe, yeye mwenyewe ajiita teacher kwamba yeye ni mwalimu wa amapiano. Kwamba Hamonaiz akiachia amapiano hii hapa itakuwa kama ya 4 hivi, maana Hamonaiz ameshachia amapiano kama 3 hivi na zote zinafanya vizuri sana katika mtandao wa kijamii. Lakini pia ukiachana na Hamonaiz, pia kuna msanii kama Diamond ameweza kuachia mapiano ambayo inafahamika kwa jina la Iyo. Sasa katika mistari hii Hamonaiz akwambia kwamba hivi, nachojua masela huko mtaani kuna ziki, ndio maana siringishi pesa. Sasa tunafahamu kwamba mtu ambaye amekuwa akishare baadhi ya vitu vyake ambavyo anavinunua vya pesa ndefu ni mtu kama Diamond Platnumz Simba. Ameweza kushare baadhi ya cheni ambayo ina milioni 100. Pia aliweza kushare gari yake mpya ambayo inakadiriwa kwamba imenunuliwa bilioni 2 ambayo ni gari aina ya Rolls Royce. Lakini pia mafanikio yake mengi sana amekuwa akiyashare katika Instagram yake, baadhi ya mafanikio yake ambayo ameyapata kupitia mziki. Lakini pia anasema mafumbo andika kwa dera, ni bora mwanangu wa Cinderella. Sasa kwa wale wataalamu wa mambo wamesema kwamba hii dongo kama vile imetupa upande wa WCB kwa mtu mzima Diamond, maana Hamonaiz hana mtu mwingine ambaye waga anamtupia madongo zaidi ya msanii Diamond. Tunafahamu kwamba Diamond amekuwa akishare baadhi ya posti na baadhi ya vijembe vya mafumbo, lakini sasa huenda labda vile vijembe ambavyo anavitupa Diamond basi huaga vinaenda kwa Hamonaiz. Maana hata juzi Diamond aliweza kushare moja kati ya cheni ambayo cheni ile pale vile alisema kwamba acheni kuvaa vitu feki shingoni, yaani vaeni vitu original mtakuja kupata kansa. Sasa kwa wale wataalamu ambao wakasema kwamba huenda hili dongo litupo kwa Hamonaiz kuhusiana na zile cheni za Konde Gang ambazo anavaaga. Sasa na pia akasema kwamba ni bora mwanangu wa Cinderella, yaani Alikiba ambaye hapendagi kiki. Hichi ni kionjo tu ameweza kiachia, lakini amesema kwamba hii ngoma ataiachia siku sio nyingi, na siku atakayoachia hii ngoma ataachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Sasa tupite na baadhi ya comment ambazo zipo katika posti hii ya comment za waja ambazo wameweza kucomment. Tukianza na huyu hapa pia anasema kwamba hata atoe nyimbo 100, mwambieni listi ya wasanii bora Afrika ataishia kusoma kwenye gazeti. Kuna mwingine anasema kwamba mjomba anamiliki nini cha maana wakati mali zote za Sara, atoe talaka basi tumsahau na genge lake. Mwingine anasema kwamba anajipendekeza kwa Kiba. Kuna mwingine anasema kwamba kwa hizo nyimbo ndo atoboe kwenye listi ya wasanii wakali. Mwingine anasema kwamba na ndio hata top 5 kwenye music platform haonekani. Kuna mwingine anasema kwamba anajua bila kuponda Mondi hawezi kufika, tushamjua cause hatupi shida. Kuna mwingine anasema kwamba mziki umemshinda huyu. Kuna mwingine anasema kwamba huyu jamaa ni very talented, amebarikiwa sana, Mungu atampa usikani wa game muda sio mrefu. Kuna mwingine anasema kwamba hakuna kitu hapo nimekiona, afa kaka emoji ya kucheka. Kuna mwingine anasema kwamba sasa jamani ndio nyimbo gani? Kuna mwingine anasema kwamba kaniziba mdomo huyu kijana. Kuna mwingine anasema kwamba huwezi kuwa fundi wa mziki bila kuwa na tunzo. Kuna mwingine anasema kwamba tatizo huyu jamaa ni fala sana, nyimbo yake imeshindwa kukaa tendi, kaona sasa atoe taarabu apite na Simba, kwani kakuzuia kununua magari. Mwingine anasema kwamba huyu jamaa ni fundi, wakubali wakatae, tena wakimaliza ujinga wao wa kujimwambafai wapite kushoto. Mwingine anasema kwamba mziki wake muda wote anamuwaza Mondi tu. Kuna mwingine anasema kwamba Makonde ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba na wenyewe eti wanakuja na zeze la nyoko, teacher anafundisha haswa. Kuna mwingine anasema kwamba asipoongelea legend Platnumz mziki hauvuki. Big up Diamond kwa kutoa ajira kila kona. Kuna mwingine anasema kwamba baba WCB tunawashonea madera jamani. Kuna mwingine anasema kwamba he, kaanza tena kujibusti. Huyu akipotea anajua cha kufanya ili arudi. Afa kake moja kucheka. Kuna mwingine anasema kwamba watoto wa Mtwara mna fujo, afa alama ya moto. Kuna mwingine anasema kwamba unapovimiliki uvioneshe, unavyo kila siku kutupostia Konde Village na umepanga. Kuna mwingine anasema kwamba ovyo hamna kitu. Kuna mwingine anasema kwamba mziki tunaweza, yani kuimba na kucheza. Anasema kwamba teacher Konde afa alama ya moto fire. Afa mwingine anasema kwamba kutoka Mtwara Hamonaiz mara tembo no teacher la kuvunda halina ubani. Kuna mwingine anasema kwamba hapo kamponda Mondi kamsifia King Kiba, ila anajua kwenda na hao wanaofuatilia. Kuna mwingine anasema kwamba hujasikia saundi ya Duli humo, uwe unamwambia ukweli. Mwingine anasema kwamba Hamo huwa hatuangushi. Afa moja kucheka akasema kwamba mwendo ni furaha tu, wenye chuki shauri yao, teacher kashasema.
Mwingine anasema kwamba upande wa pili ni muhaho tu, afa moja ya kucheka. Kuna mwingine anasema kwamba ati wachambe kwa dera. Kuna mwingine anasema kwamba teacher noma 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 sana. Kuna mwingine anasema kwamba huyu jamaa sio kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba huyu mtoto ana silaha nyingi hadi kero. Kuna mwingine anasema kwamba kwani mtaa wa pili wanasemaje? Kuna mwingine hapa amesema kwamba kwani lazima umdisi Mondi mzee, kama umeishiwa mistari ya kuweka hapo sema tukupe, usitembelee nyota ya kumdisi upande wa pili. Kuna mwingine anasema kwamba anaacha kufanya mziki wake ufike mbali, anawaza majungu. Kuna mwingine anasema kwamba Konde fundi jamani, huu mziki anaweza kuimba na kucheza. Kuna mwingine anasema kwamba kimeumana. Kuna mwingine anasema kwamba umetisha brandi. Kuna mwingine anasema kwamba Mchumali hana lolote, kazi kujibrandi mwenyewe wakati ana wasanii kibao hapo Konde Gang wanahitaji support yake yeye, kazi kutoa nyimbo, yeye anaogopa kupotea muziki kwani asiwe kama Diamond anakaaga hata miezi kadhaa hatoi nyimbo ili kwa brandi wasanii wake. Je, Mchumali anaweza kufanya hivyo? Warudisheni wakina Chidi wakafanye shughuli zingine, umeshindwa kuwatoa kimziki Harmonize. Kuna mwingine anasema kwamba hawamuwezi huyu Makonde, ajengewe sanamu. Kuna mwingine anasema kwamba taarabu tena. Kuna huyu mwingine anasema kwamba bonge la nyimbo Konde, usiachie kwanza hii, utawaua upande wa pili, wanamuhaho na hivyo ndo wameshaloweka magodoro yao, walale kesho, acha wakesha wakisikiliza fundi wa muziki. Mwingine anasema kwamba hamna kitu hapo. Hizi ni baadhi tu za comment katika posti hii ya Harmonize ambayo aliweza kuposti akiwa anaimba nyimbo yake mpya, kionjo cha nyimbo yake mpya ya Amapiano. Lakini pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha tutokea alama ya kengele utaibonyeza ili kupata baadhi ya notification na video yetu mbalimbali. Lakini pale Instagram tutatumia kama Msafi Media, unaweza ukaenda pale Instagram ukatufollow kama Msafi Media. Bwana, mimi naitwa Isa Waziri Mkuzu na hii ni Msafi Media.
Ninachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara kumi. Mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki onanana umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, di majirani wameanza kunigeza. Umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, di majirani wameanza kunigeza. Amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde, amya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde. Kalipambilile mwaka wala kutayunja na kutayunja mabata na mwimako. Teacher Konde. Kalipambilile mwaka wala kutayunja na kutayunja mabata na mwimako.